Inawezekana unatumika kwenye nafasi ya cheo fulani kanisani, aidha ni mzee wa kanisa au wewe ni mwenyekiti kwenye kamati fulani. Uwe na uhakika, kwa sababu wewe upo na unajua kwamba unamtumikia Mungu kwenye ngazi ya uaminifu huo, unaweza ukapata nafasi ya kwenda mbinguni. Lakini upako ulio nao kanisani usije ukategemea unaweza ukatengeneza chakula nyumbani. Hata kama unafanya vizuri kanisani, lakini pia unahitaji kufanya vizuri kwenye maisha ya kawaida, kutekeleza wajibu wako wewe kama baba, wewe kama kijana, wewe kama msichana, kulingana na nafasi ulio nayo kwenye jamii ya kwako na mahali ulipopewa kuwa na nafasi. Kama unahitaji kubadilika, kama unahitaji kuwa na maendeleo tofauti na ulio nayo, unahitaji kuchunguza hayo ulio nayo ambayo unaita ni maendeleo ya kwako kwa level ya kwako. Ni kitu gani kimeyatengeneza yakafika hapo? Kama umekwama, unahitaji kujua ni kitu gani kimesababisha ukakwama kwa kiwango ulichokwama. Hauwezi kubadilisha hayo maisha kabla haujafikiri kwa kiwango ambacho ukajua ni kwa nini umekwama, kitu gani kimekwamisha. Ni sawasawa na mtu aliyeweka kipaumbele kusuka na kuvaa madira kwanza kabla ya kutengeneza kitu kitakachozalisha hela ya dira na kusuka. Nisamee tu, sio kwamba nimesema vibaya, sijui mitindo mingine, najua tu hii. Lakini kumbe angetengeneza kwanza maendeleo ya kudumu yamzalishie kutatua maendeleo ya kipindi. Uhitaji ulio nao ni kwa ajili ya maendeleo ya kudumu au ni kwa ajili ya maendeleo ya kipindi? Unahitaji kila jambo unalolifanya uwe na tathmini kwanza kila wakati, kwa sababu bila kuwa na tathmini unaweza ukatamani kuwa na maendeleo, lakini maendeleo yaliyokumbatia makosa mengi sana kuliko unavyofikiri. Hakuna uzembe uliobeba matokeo tofauti na yale yaliyokuwepo, isipokuwa bidii imebeba matokeo zaidi ya yale yaliyokuwepo. Kwa hiyo kama bidii ndio iliyobeba matokeo tofauti na yale yaliyokuwepo, ujue kadri mtu anavyowekeza bidii anabadilisha matokeo, anabadilisha maendeleo, anabadilisha muonekano wa kitu anachokifanya, hata kama ni kile kile kila siku. Pamoja na kwamba tathmini inaonyesha makosa, tathmini itakusaidia kujua kama wewe ni kiongozi katika familia, ni kiongozi kanisani, ni kiongozi kwenye mazingira yako. Lazima ujue wakati mwingine hata kumuuliza swali mke wako bila kumwogopa kwamba ikitokea nimekufa ghafla utaweza maisha? Naye akuuliza hivyo hivyo, ikitokea nimekufa ghafla utaweza maisha? Kwa sababu mnaweza mkawa mmechagua kuweka kama vile ugomvi ndio kipaumbele chenu cha maisha. Watu wananuniana hiyo nyumba, utafikiri ni nyumba ya wanajeshi, lakini hata wanajeshi wenyewe wanachekaga wakiwa nje ya mazingira ya kazi. Yaani wamenuniana, hakuna mtu anayetambua mwenzake ameamkaje, kitanda kimoja hakuna mtu anayemsalimia mwenzake, lakini hivyo hivyo wanaishi, mwaka unaisha, miezi mitatu inaisha, lakini hawajajua kwamba kumbe Mungu hakuwakutanisha wanuniane au kuwakutanisha ili wakae wakunjiane sura. Licha ya kwamba mtakaa muzae watoto, lakini yako majukumu ya ziada ambayo mlitakiwa kuyatekeleza, na msipoyatekeleza vile vile mtakuwa mmekwamisha zoezi zima la kufanikisha ndoto za watoto pia. Heshima ya mtu inaletwa na majukumu yaliyobebwa na nafasi aliyokalia. Uzuri wa gari si bodi tu, japokuwa tukitizama bodi tunasema ni gari zuri, lakini heshima ya gari hailetwi na bodi. Heshima ya gari inaletwa na engine ambayo haionekani, iko ndani ya bodi. Ukijiona kwenye familia kila saa unakumbusha, alo, mimi ni baba, nasema hivi, mimi ni kama baba kwenye hii nyumba, na mimi kama baba nitazungumza kama baba. Ujue kabisa una tatizo, una shida. Hauhitaji kukumbushia watu kwamba wewe ni baba, wanajua wewe ni baba. Kinacholeta heshima ya wewe kuwa baba kwenye familia ni utekelezwaji wa majukumu yaliyobebwa na nafasi ya baba. Sio besi, wala sio suti, wala sio kitambi, wala sio kipara. Ukiona unakumbushia sana, lazima uende kile moja kwa moja kwenye kitu kinaitwa tathmini. Inawezekana wewe ni mbunge au ni diwani unaponisikia saa hii, au una nafasi yoyote kwenye jamii. Usishangae ukiita kikao ghafla watu wakagoma kuja. Hawaji kwenye kikao kwa sababu umewaita wewe ni mbunge. Wanasikiliza, wanatizama kutoka kwenye nafasi yako ulio nayo, unatekeleza kwa kiwango gani majukumu yaliyobebwa na nafasi yako. Watu hawatataka siasa, watataka kuangalia unatekeleza kwa kiwango gani majukumu yaliyobebwa na nafasi yako.
Sasa unaweza ukasimama ukawaambia watu, halo, mimi ndio diwani wa mahali hapa, ninaomba pawe na kikao kesho. Kesho unashangaa waje, unasema halo, ninasema pembua mtaa mzima huu ambaye hajaja kwenye kikao jana, kamata kuku wake, leta ofisini, kamata. Hiyo ni level ya chini sana. Ukiona bado kwenye kijiji chako mpaka ukamate kuku ndio watu waje kwenye kikao cha kujadili maendeleo ya kijiji, kuna tatizo. Tunaweza kuwa wote tunaitwa baba na tuna nafasi za kuwa baba nyumbani, lakini aina ya majukumu tuliyobeba yasifanane. Na kati ya kitu ambacho Mungu anatamani kila wakati kuzungumza na watu ambao wana imani katika Yesu Kristo ni suala la kujitathmini.